Msimu wa mwaka 2022-23 ndio msimu mkubwa zaidi kwa Yanga. Ndio msimu ambao klabu imefikia kilele chake cha mafanikio. Hii sio kwa sababu wamebeba mataji matatu ya ndani ya nchi, bali ni kwa sababu wamecheza fainali shirikisho Afrika. Kucheza fainali kama walivyofanya Yanga, tena kwa ubora kama waliouonyesha, ni dalili ya kwanza ya kudhihirisha uzuri wa wachezaji walionao. Uzuri huo unawafanya vigogo wa Afrika na timu mbalimbali japo kujaribu kuona namna ya kuwapata wachezaji hao. Kila timu yenye ndoto ya kufanya vizuri kimataifa bila shaka ingehitaji kuwa na wachezaji wazuri kama wa Yanga. Yanga ingekuwa kama Mtibwa Sugar, basi mwaka huu ingepiga hela ya maana.
Ungekuwa ni mwaka mkubwa kibiashara.
Lakini hata hivyo bado ofa za timu mbalimbali za kuwataka wachezaji zinamiminika Jangwani kwa baadhi ya wachezaji. Na hii inatia sana ugumu kwa klabu kuendelea na baadhi ya wachezaji msimu ujao kwa sababu ya dau lililopo mezani. Lakini pia wengine ni kazi ngumu sana kuwabakiza kwa sababu wamemaliza mikataba yao, lakini kubwa kuliko timu nyingi zinawataka. Leo nakuletea wachezaji 8 kutoka Yanga ambao hadi sasa wanapiganiwa na vilabu kadha wa kadha barani Afrika na Ulaya. Vita hiyo huenda isiwabakize tena Yanga kwa msimu ujao. Je, ni wachezaji gani hao? Na wanatakwa na vilabu gani? Kwa nini hao tu na sio wengine?
Takwimu zitaongea.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
8. Yannick Litombo Bangala.
Moja kati ya majina yanayoisumbua Yanga kwa sasa ni la MVP wa msimu 2021-22, Yannick Litombo Bangala. Mkataba wake umefika ukingoni na matajiri wa Chamazi tayari wameshatia maguu na kuonyesha nia ya kumtaka. Yannick Bangala ambaye kwa Yanga amekuwa akitumika kama box to box midfielder, kama holding midfielder, lakini pia kama beki wa kati, amekuwa na mvuto mkubwa msimu wa mwaka 2021-22, japo msimu uliomalizika hivi punde ameonekana kushuka kidogo, lakini bado ni mchezaji mzuri na kiraka mwenye uwezo wa kuisaidia timu yoyote yenye malengo makubwa. Kiufundi Yanga bado wanamhitaji Yannick Bangala na hadi sasa Yanga wanahaha kumwongezea mkataba, huku Azam nao wanaongeza kasi. Maana yake yeyote atakayefikia dau basi atamchukua Yannick Bangala. Nani asiyejua Bangala alivyo mashine ya kazi? Sina uhakika na hata nguvu ya kukuhakikishia kama atabaki Yanga msimu ujao. Hivyo usishangae kumuona kwa wanalambalamba. Yote kwa yote, kila timu ina nafasi ya kumiliki ukizingatia zote zinawaza kumhakikishia mchezaji maslahi makubwa.
Je, ni nani atashinda vita hii?
Acha tusubiri.
7. Ibrahim Bacca.
Watu kama wamevurugwa hivi, wamedhamiria kuibomoa Yanga. Nikisema kuibomoa namaanisha bomo bomo. Moja kati ya majina yanayotajwa kwa herufi kubwa ni la huyu Mzanzibari kitasa Kinda Ibrahim Bacca. Bacca amemaliza msimu kwa kishindo kikubwa na hata kufanikiwa kumfukuza Dickson Job kutoka kucheza kama beki wa kati hadi kuwa beki wa pembeni. Ubora wake katika kufanya clearance na kuanzisha mashambulizi unamfanya kuwa beki mwenye mvuto wa aina yake ndani ya Yanga. Height yake inamsaidia katika mipira ya hewani. Pacha yake na Mwamnyeto imeonekana kulipa zaidi hasa kuanzia nusu ya msimu uliopita. Azam, Azam, Azam wameonyesha nia tena ya dhati kabisa ya kumtaka Bacca. Vichwani kwa Azam wanawaza wakimpata Ibrahim Bacca kisha akaungana na Abdaraheli na Daniel Amoah, basi watakuwa na ukuta wa chuma chini ya wazenji wawili wenye tabia moja na mghana mmoja kitasa. Azam anaonekana kuwa na ushawishi zaidi na wachezaji wengi wa Kizanzibari. Bila shaka hii ni kutokana na mtazamo uliojengeka kwa Wazanzibari na kampuni za Azam na mmiliki wake. Hivyo wanaweza kutumia mwanya huo kumshawishi mchezaji, klabu na wasimamizi wake na hata kufikia maamuzi ya kumwaga wino. Hii nayo ni vita nyingine ya Azam na Yanga. Twende tukashuhudie picha hili litaishaje.
6. Juma Shaban.
Kutoka nchini Kongo, mwamba huyu hapa, moja kati ya experienced player katika kikosi cha Young Africans basi ni Juma Shaban Soldier ya Pemba. Msimu uliopita ni kama ametumika kimkakati zaidi, kwani hakucheza dakika nyingi. Amekuwa akisaidiwa kwa ukaribu na akina Kibwana Shomari na Dickson Job, lakini kwa mechi hizo hizo chache alizocheza zimetosha kuwatoa udenda baadhi ya vigogo wa Afrika. Hadi naandika uchambuzi huu, moja kati ya majina yaliyopendekezwa na Msenegali Lamine Ndiaye, kocha wa TP Mazembe, ni la mkongwe Juma Shabani wa Yanga. TP Mazembe wameonyesha nia ya kumtaka beki huyu wa kulia anayejua kushambulia na kujilinda. Nia hii ya TP Mazembe imekuja wakati ambao klabu hiyo inapambana kurudisha makali yake kimataifa. Moise Katumbi amekasirika na anataka kuiona TP Mazembe ya miaka ya 2009 hadi 2018. Dhamira hii inaambatana na utafutaji wa kikosi bora, na moja kati ya watu wanaotafutwa kwa ulazima mkubwa ni Juma Shabani. Je, itakuwaje? Ni TP Mazembe na Yanga ndio watakaomaliza utata huu.
5. Clement Mzize.
Asilimia za kubaki Yanga zinazidi kupungua kwa kadri hizi namba za kuwataja zinavyozidi kupungua pia. Hadi hapa ninavyokuambia, Clement Mzize ana ofa mbili mezani. Moja ni Uarabuni na nyingine ni kutoka Ufaransa. Umri na performance ndio vinavyotajwa zaidi kuwa sababu ya vilabu kama Olympique Marseille kumuhitaji. Mzize wakati akiwa under 20, Yanga ilitumiwa ofa kwenda Olympique Marseille kwa majaribio, lakini kwa sasa mambo yamebadilika, wanamtaka sio kwa majaribio tena bali ni kwa kandarasi. Je, Mzize kubaki Yanga au kwenda zake Ufaransa? Tusubiri muda utaongea, lakini vita bado ni kubwa. Yanga wanapambana wasibomoe timu, vilabu vingine navyo haviko nyuma, vinatafuta wachezaji wazuri huku wengi wao wako Yanga. Hakika kazi ipo.
4. Joyce Lomalisa.
Lomalisa mkongomani aliyeanza kwa kusuasua kabla ya kukiwasha kiasi cha kuwakosha mabosi na mashabiki wake, naye yupo kwenye msako mkali kuhakikisha saini yake inanaswa. Lomalisa ambaye mkataba wake umefika ukingoni, klabu ina haha kumuongezea, huku Azam nao wamepiga hodi kuona namna ya kumnasa kama mbadala wa Mzimbabwe Bruce Kangwa Ambrose. Kama unahesabu vizuri, huyu ni mchezaji wa tatu kwa Azam kumtaka kutoka Yanga. Twende mbele zaidi kuona nani anatakiwa na nani.
3. Khalid Aucho.
Kiungo bora wa Yanga kwa msimu huu ni Khalid Aucho. Msimu huu huyu ndiye best midfielder wa Yanga. Lakini pia usije ukasahau huyu ndiye mchezaji bora kwa nchi ya Uganda kwa msimu uliopita na huu uliomalizika hivi juzi. Best player kama huyu anapomaliza mkataba wake, automatic kila klabu inamtaka kuona namna nzuri ya kupata huduma yake. Yanga kwa sasa wanahaha kumuongezea kandarasi japo abakie katika viunga vya Jangwani kwa msimu ujao.
2. Fiston Mayele.
Kuwa top scorer shirikisho Afrika sio kitu kidogo. Kuwa top scorer ligi kuu Tanzania bara si mchezo. Kuwa mchezaji bora wa msimu tena katika ligi namba 5 barani Afrika sio jambo la kitoto. Fiston Mayele anawindwa kila kona, kila timu inatamani kuwa na mchezaji kama yeye. Timu za Uarabuni zimeonyesha nia, lakini pia spidi ya Kaizer Chiefs ni kubwa mno kiasi cha kutishia amani Jangwani. Faida iliyopo kwa Yanga ni kwamba Mayele bado ana mkataba, hivyo hakuna timu itakayompata bila kufikia makubaliano na Yanga. Hii ina maana kuwa Yanga wenyewe ndio wenye nafasi kubwa zaidi ya kumbakiza Mayele kwa msimu ujao. Lakini pia kama wanataka kufanya biashara basi wanaweza amua kumuuza. Lakini kiukweli hali ni tete, presha kutoka timu matajiri na vigogo wa Afrika ni kubwa.
1. Djigui Diarra.
Huyu kama ilivyo kwa Fiston Mayele, wote wawili wanatajwa kuwa ni hitaji la kocha Nabi pale Kaizer Chiefs. Diarra ni moja kati ya magolikipa waliokuwa mihimili muhimu sana kwa Nasreddine Nabi kuanzia kimbinu na kiuongozi pia. Huyu ndiye aliyekuwa mishika mikoba ya Pila Popcorn. Uwepo wake katika milingoti mitatu ulikuwa muhimu kiasi cha hata kuchukua tuzo ya golikipa bora mara mbili mfululizo ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kuwa man of the match kwenye fainali Ya Shirikisho Afrika. Ishu ya Diarra nayo inazungumzika. Acha tuone mwisho wa dirisha la usajili ni kipi kitajiri. Niambie, kati ya hawa nani akiondoka moyo wako utauma zaidi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.